See the ICT hubs that will have been built by our members of parliament. And I want to confirm to the people of Homa Bay County, as I do for every other ward in the Republic of Kenya, that as the members of parliament build the ICT wards, we are going to deploy internet, we are going to have gadgets, we are going to have computers, and we are going to have teachers to teach these young people, because it is our plan to make sure that we have at least half a million young people working on our digital jobs platform by the end of next year. Nyinyi mnanielewa watu wa Homa Bay? Eh? Na mimi nashukuru kwa sababu wabunge wetu wako hapa. Unajua nimekuja Homa Bay mara nyingi, lakini wamekuwa wakinihepa. Lakini leo nimewapata. Si ndio? Na nilikuwa nashangaa sasa hii Homa Bay, mimi nimekuja tukafanya mambo ya soko hapa. Mimi nikakuja tena, nikakuja mambo ya paya, nikawaambia tutajenga paya. Nikakuja nikawaambia tutajenga fish market. Si ni kweli? Nikakuja nikawaambia tutafanya affordable housing. Na hiyo mambo yote inaendelea ama haiendelei? Ilikuwa ni story ama ni ukweli? Si mambo iko hapa inaendelea? Yule mwenye macho aambiwi tazama ama namna gani? So mimi nataka niwaulize viongozi wetu. Nafasi ya siasa tulikamilisha. Nafasi iliyoko sasa ni sisi kama viongozi tuungane, tushirikiane, ndio tufanye kazi ile tuliwaahidi hawa wananchi. Na mimi vile nilisema pale mbeleni, mimi niko tayari kushirikiana na viongozi wote ambao wako tayari tufanye kazi ya wananchi. Na hiyo kazi tutashirikiana. Mimi nawaomba waheshimiwa, kwa sababu sasa tumepitisha sheria mpya ya CDF. Mtakuwa sasa na pesa ya kujenga ICT hub. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba vijana 200, 300 kila ward hapa Homa Bay na Kenya mzima watakuwa na kazi baada ya miezi 6 mkimaliza hizo ICT hubs. Tunaelewana jameni? With increased activity in many agro-industrial value chains. And let me say this because it is important for Homa Bay. Homa Bay is among the 3 counties in Kenya that have applied for a special economic zone license at the county level. And I want to congratulate my dear sister, Gladys Wanga, for being among the 3 governors who have given us land, we have gazetted, and I would be very happy and very proud today to hand over the license, and also that we are going to have an operator's license by Victory Farms to begin to operationalize that facility. We are not only doing that in Homa Bay County. We have another 6 special economic zones across Kenya. We are deploying the first 3 billion shillings to build those 6. We are going to work with Homa Bay County also on the special economic zone here in Ndhiwa. Si namna hiyo? Karachuonyo, hapa Karachuonyo. Sawa sawa. So that particular special economic zone, she has requested that she wants electricity. I will make sure that in the next 2 weeks there will be electricity. Na hiyo maneno ingine amesema yeye atafanya. Si namna hiyo? Na ile ameniambia nifanye, mimi nitafanya. Raymond Omolo yuko hapa, atahakikisha hiyo kazi imefanyika. Tunaelewana? Because we want to do this together. And let me tell you, the good news is that of the 3 special economic zones issued to counties, 2 of them are for counties where women